Ndio mimi ni Maxi. Lakini kama nataka kufahamu vile.
Fahamiana kwa sababu mimi tayari nimeshakufahamu na tumefanya kazi pamoja wewe.
Ni kweli. Samuel vile, si ndio?
Ndio. Za siku nyingi.
Nzuri bana.
Ai, sasa umebadilika kweli kweli.
Wewe ndio umebadilika kuliko mimi.
Ai, sasa yani umeshakuwa kweli yani.
Hadi tabia zako ni zile zile.
Kawaida bana.
Eh?
Unajua ni jambo la Mungu kuonana tena mara ya pili. Ni jambo la heri sana hili.
Mimi sikutegemea kama wewe ningekuona.
Aisee bana usijali.
Eh.
Mume wangu, mmefahamiana?
Ndiyo namfahamu. Rafiki yangu mkubwa sana huyu. Nimefanya naye kazi sana huyu. Mimi ile bili yangu mimi na ya huyu iunganishe pamoja. Sawa? Bado tuko hapa tunapiga piga story nadhani muda muda atatoa keshi yake. Okay, sawa. Nadhani hebu twende tukakae mara moja hapo. Tupige story mbili tatu mara moja.
Ah, usijali, usijali binafsi.
Sawa? Usijali mhudumu. Usijali kabisa.
Okay.
Yeah.
Usimwona brother, bwana anakuambia oh, usijali tunalipa tu sasa.
Wale nyenye ndio wale wale mnaipa chumbani.
Ah.
Wewe huko wewe nenda.
Umeanza.
Wewe nenda.
Lakini huyu brother sio mzuri. Ananiita pididi mimi.
Hawa vijana hawa wahudumu sasa hivi unakuta wanaokotwa okotwa tu huko, wanaletwa hapa kila matabia ya ajabu ajabu. Ajabu kabisa kuhusu sione ajabu.
Ni kweli sioni ajabu. Ajabu naona maana enzi zile ulikuwa peke yako. Sasa hivi naona hii ni nani?
Huyu unayemuona hapa ni shemeji yako. Ya, ni mke wangu mimi. Yeah.
Aha. Kwa kweli ulichagua.
Au sio?
Shemu.
Be shemeji.
Da, umependeza.
Asante sana shemeji.
Kama ushawahi kusikia, mimi ndo rafiki yake mkubwa Samuel.
Ni kweli kabisa, ni kweli mke wangu. Anachokizungumza bwana Max hapa ni kweli mtupu, kwa sababu ni rafiki yangu mkubwa sana.
Ndio.
Ya, ni rafiki yangu, nimefanya naye kazi nyingi sana, nimepitia hali ngumu pamoja nikiwa na yeye.
Oh.
Ya, kwa kweli sio siri tumetoka mbali mimi na huyu Max.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kwa kweli.
Lione kwanza. Brother, ndio nimejia bili yetu hii.
Naam. Sawa sawa. Sasa mke wangu, hebu mpatie bili ya yote kabisa pamoja na huyu Max.
Be mume wangu. Oh.
Yeah.
Ndio hiyo?
Yes.
Okay.
Utakupaka mafuta wewe.
Sio vizuri.
Masuala ya kunani? Ya kukupeleka chumbani. Pakwa mafuta huko huko utakoma.
Fanya atakupaka mwenyewe.
Rudia tena. Mara ya mwisho hapo. Ungechelewa tu dakika 5 tu.
Wala Max taratibu taratibu. Unajua vijana washaharibika akili hawa.
Utapakwa mafuta wewe.
Vijana washaharibika akili hawa.
Wewe acha tu.
Yaani ndio kama unavyomuona.
Lakini ili swala nasikia ni la kweli.
La kuhusu PDD. Sababu hizo taarifa nimezipata.
Itakuwa ni kweli au?
Naona kama hakuna ukweli wote hapo. Hakuna ukweli wote.
Tatizo na kufahamu Samuel. Unapenda kutetea vitu hata ambavyo
Hapana kwa kweli.
au basi.
Mambo
Safi.
mzima.
Mzima kabisa.
Samani.
Bila samani.
Kwamba kiapo tuzungumze.
Waweza kukaa?
Samani. Kwani wewe mtai wewe ni mwenyeji?
Ndio, mimi ni mzaliwa kabisa hapa.
Yaani sister, bado sijaelewa wewe ni mgeni ama?
Hapana kaka, sio kwa ubaya lakini. Sio kwa ubaya. Kama utojali.
Basi.
Asante.
Sawa.
Wewe unajua pale nyumbani mimi nilikuwa hata siamini mwenzangu kwamba Samuel ameoa.
Kaoa.
Ila amefanya jambo la maana, maana yule mwanamke alikuwa mkatili sana.
Anaenda kwa anamwachia mtoto anamwosha yeye mwenyewe.
Wewe. I say. Yule mwanamke alikuwa na roho mbaya. Sasa mimi hapa niko naelekea huku nyumbani. Lakini yeye kakaangu naye bado hajarudi. Toka ule muda mnakuja pale nyumbani, bado hajarudi kabisa Max nyumbani.
Bado njiani anakuja, bado hajafika.
Yaani najifikiria sana kwa sababu hajawahi kutoka, katumia muda mrefu kiasi hicho. Yaani hajawahi kutumia muda mrefu kabisa. Yaani ndio maana nashangaa toka ondoke eti bado hajarudi, hajanipigia hata simu, sio kawaida yake.
Mbona mtana marafiki zako huko? Kaanza kuongea. Na amechelewa kufika.
Labda haya, nipe mapya huko nyumbani.
Mambo vipi Kilopatwa?
Safi.
Za siku.
Nzuri.
Basi. Kwa na siku na wewe yani na ukwilu na wewe yani. Nikikuona moyo wangu unadunda ti ti ti.
Wewe ushaanza.
Cheki ulivyojaza mtoto kama yes, nisinogewe mimi nani kwanza yani eh? Kwa raha hizi zote ulizonazo eh? Kweli?
Unajua nini?
Ui. Yaani mimi ndo mara ya kwanza nasikia ni mtoto nzuri kama hili ndo linaninogesha namna hii kweli.
Hey, leo mtaniambia vizuri.